Wasafi Village Competition mumeze gute? Nitwa Ardo Promoter Mr. Connection Africa Amfano Ambassador Muhoza Ndabitatano Mr. Kampinzani yo. Yes, nkuko mubibona turi ngaha kugira ngo dushobore gushigikira urwaruka kwa nturuteba itariki 13 ni ku munsi w'Imana twese zobe duhari kugira ngo dushobore gushigikira ino competition novuga ko ari akataraboneka. Hano rero ndi kumwe n'umwe mu migwi izoba iriko irahiganwa. Ngo vyifashe gute, bariko bitegura gute? Reka twumvirize ingene bipanze. Wewe vipi?
Shwari.
Unasemaje ndugu yangu?
Ebana, kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa ni yeye peke Rungata kwa jina maarufu.
Niye peke
Rungata.
Vipi?
Fresh brother.
Unasemaje?
Shwari.
Kabisa. Wewe unaitwa nani?
Ramachoke.
Lama kabisa kabisa.
Ramachoke kwa jina maarufu.
Ona niye peke Rungwati kabisa, mbona jina linanichanganya kabisa.
Rungata ndio jina la kibabe ile. Kila mtu akilisikia mtaani lazima aogope.
Oh, kabisa. Wewe ndio kiongozi wa hili kundi kabisa.
Ndio.
Kundi linaitwaje?
Bad Nation Team.
Bad Nation Team kabisa.
Yeah.
Wewe kama kiongozi unaonaje hii Wasafi Village Competition?
Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu kwa lolote jambo lile ambalo litatokeza mbele yangu katika siku ya finale hii ya Jumapili.
Kabisa.
Sasa mimi kwa sababu sina kinyongo au na maneno na watu ambao sijui niko na hivi na hivi, sababu mimi najaji kazi yangu tu, sina kingine yani.
Maana yake unajiandaa vizuri.
Nimejiandaa vizuri.
Sasa hii Wasafi Village Competition wewe unaionaje?
Naona kama vile imekuja sawa, sema tu kizuri au kikubwa zaidi, watende haki, haki iwe kama vile haki, mwenye haki yake apewe. Na chinaweza nikagusia kikubwa zaidi kutokana na hao majaji wetu hapa RMG kwetu. Hao sio majaji, sababu majaji wenyewe wanatembelea kwa majina, unajua fulani fulani fulani, japo hata mimi mwenyewe nina jina kweli, ila sio kama vile kuna watu fulani fulani wenye majina yao washakatengeza kitambo.
Kabisa.
Sababu mimi group langu ni group lipya Bad Nation, namshukuru Mungu, ila chenye naweza nikawaomba zaidi walete majaji ambao wanatoka Bujumbura.
Oh.
Ndio waje wajaji mziki wa hapa kwa hii finali yetu hii ya Jumapili.
Kabisa. Maana yake nyinyi wote mnaomba walete majaji kutoka town.
Kwa sababu majaji wakiwa ni wa Bujumbura, sababu jaji wa Bujumbura atakuwa mjui fulani wala fulani, yeye atakuja kujijia vitu ambavyo atakuwa anaona pale katika mbele, katika sura ya nini ya macho yake.
Kabisa. E bana la Machoke, wewe unaonaje hii Wasafi Village Competition?
Ndio hiyo.
Wasafi Village Competition naona ipo vizuri. Ya, naona ipo vizuri kabisa. Sema mimi sina mengi sana ya kuongea. Japokuwa tu ya kuambia makundi menzangu wajipange. Yaani wajipange kabisa.
Kabisa.
Maana wanaenda kukutana na moto. Sio zima yani.
Kabisa. Bad Nation mnakuja.
Yeah. Ndio.
Mtawasha pale.
Yaani sio kuwasha tu. Ni kufulumiza.
Kabisa.
Yeah.
Maana yake nyinyi unaona mtatoka wangapi?
Sisi namba yetu ni ile ile inajulikana namba 1.
Kabisa.
Yeah.
Lakini maana yake mtafunga, mtaweka, mtapeleka.
Yeah, yes of course.
Kabisa.
Ndio hivyo.
Bana mzee.
Naam.
Neno moja kwenye ambao waliandaa hii competition na neno moja kwa mafans wenu ili tumalize kipindi.
Sisi tunawashukuru kwanza sana matajiri wetu. Japo na sisi ni matajiri wa wenyewe, ila wenyewe ndio matajiri wetu wakubwa. Bila wenyewe sasa tufanye kazi. Na si bila sisi na wenyewe waandai kazi.
Kabisa.
Mungu tuwawekee wepesi, wape maisha marefu na kazi zao zizidi kusonga mbele. Na mashabiki zetu waikae mkao wa kula, tunataka tuwafanyie kitu kizuri katika finali hii.
Kabisa.
Mungu akipenda, Mungu mbele, sisi nyuma.
Maana yake wajua wa support.
Oh, wajua tusapoti, na hata hiyo hela yenyewe hata ikipatikana hiyo sio simeti ndio itakuwa eti na kugawika, sababu hiyo inaenda kama vile tu ya chai. Tukibarikiwa kuipata tutafanya kitu cha pamoja kwa sisi wote, sisi madansa na mashabiki zetu wote.
Kabisa.
Na waandaji wa show, kuna watu baadhi waweza wakakosa hemo. Ila kuna tabia ambayo kuna mtu baadhi fulani yuko mwa ile group lao la waandaji wa show. Ile tabia aliyowahi kufanyaga uma ile miaka ya nyuma, ajirekebishe tabia tena isijirudie, sababu ikijirudia kazi bila watu hiyo sio kazi.
Oh.
Yani ni watu na kazi na kazi na watu.
Oh, maana yake kuna tabia mbaya iliyotokea.
Iliyotokeaga. Na huyo mtu simsemi jina, ila atajifahamu na atajijua na atajisikia.
Lazima kabisa.
Hiyo tabia tena tunamuomba isijirudie, sababu mtu anapoteza muda wake wa kufanya kazi, awaze kitu kizuri ili mradi afurahishe washabiki na majaji.
Kabisa. Kabisa.
Haki itendewe, haki sawa kwa wote ambao wanafanya vizuri.
Kabisa. Acha nikushukuru sasa.
Amna noma, poa fresh. Na Mungu awajalie wote waandaji wa show na wasimamizi na Lukumtiti mwenyewe kinara.
Kabisa. Kabisa.
Haya.
Asante sana ndugu yangu.
Haina noma brother.
Ardo Promoter Mr. Connection Africa Amfano Ambassador Muhoza Ndavitatano Mr. Kampinzani behind camera CP Boy.